Yanga wapewa milioni 400 waiue USM Alger. E bwana, wachezaji wa Yanga kila mmoja ananuka fedha kwa sasa, ikiwa ni baada ya kupewa bonasi zao za shilingi milioni 400 baada ya kuipeleka timu hiyo katika fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Yanga imefuzu kucheza fainali hiyo mara baada ya kuondoa Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa ushindi wa mabao 4-1. Baada ya ushindi huo, Yanga wanatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza wa fainali Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa Dar dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi kutoka timu hiyo ameliambia Champion Jumatatu kuwa walitoa ahadi ya shilingi milioni 400 kwa nyota hao kama wataipeleka fainali timu hiyo katika msimu huu. Bosi huyo alisema kuwa wachezaji hao walipewa fedha hizo mara ya kikosi kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea Afrika Kusini kucheza dhidi ya Marumo Gallants juzi kabla ya kuelekea Singida kucheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA dhidi ya Singida Big Stars. Aliongeza kuwa katika fedha hizo za bonus kila mchezaji alikunja shilingi milioni 11 pamoja na viongozi na benchi la ufundi. Na nukuu, wachezaji wa Yanga hivi sasa hawagusi mishahara kabisa, kwani wana uhakika wa bonus ambazo wamekuwa wakizipata tangu tulipoanza kucheza michuano ya kimataifa. Katika kila mechi kulikuwa na ahadi ya fedha kama bonus ambayo inatolewa na uongozi. Hiyo ni tofauti na ahadi ya bao la mama. Katika hatua hii ya kufuzu kucheza fainali, uongozi uliwapa ahadi ya shilingi milioni 400 kama watafuzu, ambayo wameitimiza kwa kuondoa Marumo Gallants, hivyo kila mmoja amechukua shilingi milioni 11, alisema bosi huyo. Rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said alisema hivi karibuni alizungumzia hilo la bonus na kusema kuwa, na nukuu kutoka kwenye gazeti la Champion ambalo limetoka leo Jumatatu, bonasi hiyo ipo kwa wachezaji wetu kila timu inapopata matokeo mazuri ya ushindi ambayo ni siri kati ya wachezaji na uongozi. Wachezaji wa Yanga tayari kila mmoja wapo kwa sasa anajua majukumu yake na anajua nini cha kufanya, na masuala ya bonasi viongozi mara zote tumekuwa tukihusika na tumekuwa tukitekeleza ahadi yetu, alisema kiongozi huyo.